Uchumi wa wananchi wanaotumia barabara ya Bububu na Mkokotoni unatarajiwa kuongezeka itakapokamilika barabara hiyo mwanzoni mwa mwaka 2020 kulingana na mkataba wa ukamilishaji wa mradi huo wa kilomita 31 unaendelea vizuri visiwani Zanzibar licha ya kukumbana na changamoto kadhaa. Baada ya kukamilishwa warsha ya siku mbili kwa wajumbe wa bodi za mifuko ya barabara za nchi saba za Afrika Mashariki na Kati, wameona ni busara kutembelea ujenzi wa mradi wa barabara wa kilomita 52 zikiwemo 31 za mkoa wa Kaskazini Unguja na kuonyesha kuridhika na hatua zilizofikiwa. Mhandisi mkuu wa mfuko wa barabara Tanzania Bara, Mhandisi Jacob Mkasa, anasema hatua ni nzuri na wanaamini kila barabara ikiwa katika kiwango kizuri, serikali itaongeza mapato kupitia kodi mbalimbali, hivyo hujiweka tayari endapo kukitokea hitilafu na haja ya kukarabati barabara hizo.
Barabara kujengwa inakuwa ni kazi ya bodi ya mfuko wa barabara kuweza kuimaintain na kuifanya iweze kuwa inapitika mwaka mzima. Sasa ni vizuri kujua hizi project zote zinazoendelea ili kuweza kujipanga kwa mahitaji mapya ya gharama za matengenezo ambazo zitajitokeza. Matarajio yetu sisi ni kuona serikali inaongeza wigo wa ukusanyaji wa mapato ya fedha za matengenezo ya barabara, kwa sababu kama inavyojulikana matengenezo ya barabara, barabara ndio uti wa mgongo wa chumi nyingi duniani.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mratibu anayesimamia ujenzi huu, Peter Magese, anasema maendeleo ni mazuri na matumaini ni kuongezeka kwa uchumi na hata kipato cha mtu mmoja mmoja.
Ilikuwa na mashimo mengi, lakini sasa hivi barabara inapitika kwa uzuri, na maana wanaita vehicle operating cost inakuwa chini. Kwa hiyo wanakuwa wanatengeneza faida kubwa. Kwa hiyo na wananchi kutoka, mfano mtu wa Nungwi sasa hivi atakwambia natumia, zamani nilikuwa natumia masaa 2, sasa hivi natumia dakika 45.
Injinia mkuu anayesimamia mradi huu wa barabara, Adam Makaba, anasema barabara hiyo imejengwa kwa kiwango kizuri, madaraja na makaravati ya kutosha, hivyo inaweza kuhudumu kwa muda mrefu.
Tunajenga kwa kiwango kizuri sana, na bahati nzuri bora tulizozipata huko Zanzibar zina quality nzuri ya material na design life yake, sijui kwa sababu mnasema muda wake matumizi ya kawaida, design life ni miaka 20, lakini tuna uhakika hiyo miaka 20 kama kutakuwa na maintenance ambayo iko vizuri, hii kuja kujengwa tena inaweza ikachukua zaidi ya miaka 30 kwa kutegemea magari yatakavyoongezeka, na kama magari hayataongezeka sana, kuwepo na yale magari magupu mazito, hata miaka 40 utakuwa unabadilisha badilisha lami tu ndio naiweka.
Takriban kilomita 10 kati ya 31 tayari zimekamilika kiwango cha lami na harakati nyingine za ukamilishaji zinaendelea. Wataalamu hawa hawakuishia katika ujenzi wa barabara za lami, ila pia wamefika katika kisiwa cha Uzi na kuona namna ya ufundi wa barabara wa kupanga kwa mawe iliyopita katikati ya bahari kutoka Unguja Ukuu kuelekea kisiwa cha Uzi. Antiki Suleiman, ZAN TV TZ Online.
Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. ZAN TV TZ Online. Hii ni tunu yetu, elimika zaidi.